Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Dr. Kipe. Siku ya leo tunaenda kuendelea kuzungumzia maumivu ya mgongo, lakini leo tunaenda kuzungumzia dalili za hatari za maumivu ya mgongo, tunaziita red flags. Red flags au dalili za hatari za maumivu ya mgongo ni zipi? Dalili za hatari za maumivu ya mgongo ziko tatu ambazo nitaenda kuzizungumzia siku ya leo. Ni maumivu makali, ni infection, maambukizi ya wadudu mbalimbali, pamoja na radiculopathy na neuropathy. Nitakuja kuelezea kiundani hapo baadaye kidogo. Vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kupata hizi dalili za hatari. Kitu kimojawapo ni fracture. Nikisema fracture namaanisha kuvunjika mgongo. Vitu gani vinaweza vikasababisha kuvunjika mgongo? Ni trauma, either umepata ajali ya gari, either umeanguka, au inaweza ikawa ni kwa sababu ya osteoporosis. Hawa watu wanakuwa na mifupa ambayo ni rahisi sana kuvunjika. Kwa hiyo inabidi kuwa makini kufuatilia, ukiona hizi dalili ukapate matibabu haraka. Kitu cha kwanza ambacho anapata mtu mwenye fracture, mtu aliyevunjika mgongo, anakuwa anasikia maumivu. Inaweza ikawa ni maumivu sehemu maalum ambayo ni local pain. Unaweza ukaonyesha kwamba naumwa sehemu fulani, na mtu akiangalia pale mgongoni anakuta haya maumivu, yani akikuminya unamwambia hapo hapo panaleta maumivu. Au unaweza ukawa unapata maumivu wakati wa kujishughulisha, ukiwa unafanya kitu fulani, ukifanya kitu fulani unapata maumivu makali sana. Yaani kwa mfano unapoinama kuchukua kitu au unapoinuka unasikia maumivu makali sana. Unaweza ukapata pia radicular symptoms. Radicular symptoms au tuseme radiculopathy ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba mshipa fulani wa fahamu umepata shida. Nikisema radicular symptoms, unakuwa unapata ganzi, unakuwa unapata shida, yani mtu akikushika unaona hapako kawaida ambapo panatakiwa ku feel au kujisikia. Unaweza ukaparalyze, unaona huwezi tena kuamka, huwezi kumove baadhi ya sehemu ya mwili huku chini au kiwiliwili chote pamoja na mikono. Hapo tunasema unakuwa umeparalyze, unapata tetraparesis. Unaweza ukawa unapata plegia kabisa ambayo huwezi kabisa kumove. Kuna ile ambayo nguvu inakuwa imepungua na kuna ile ambayo huwezi kumove kabisa, yani huwezi kabisa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kugeuka. Haya mambo yote ni dalili za hatari, yanatakiwa yatibiwe haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo inatakiwa uende kwenye hospitali, kama inawezekana uende moja kwa moja kwenye hospitali kubwa kama inawezekana bila rufaa. Lakini kama unaweza ukafuata hatua, unaweza ukafuata hatua kutoka hospitali ndogo ili upewe rufaa kwenda hospitali kubwa zenye wataalamu wa hayo mambo. Sasa ni kundi gani la watu ambao wako kwenye riski ya sana ya kupata hizi fracture, ya kuvunjika mgongo? Ni umri. Literature zinasema kwamba umri mkubwa wana riski zaidi ya kupata ya kuvunjika migongo, lakini sasa hivi kwa nchi zetu, kwa mfano za Afrika, sasa hivi vijana wengi wanaendesha kwa mfano pikipiki hizi bodaboda, kwa hiyo wako kwenye riski kubwa ya kupata hatari ya kuvunjika mgongo. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala la umri inategemea na sehemu. Kuna maeneo ambayo wazee ndio wanapata sana hii, lakini mimi naamini kwamba kuna maeneo ambayo vijana wanavunjika zaidi migongo kutokana na shughuli wanazofanya. Kuna jinsia ya wanawake wanapata zaidi osteoporosis baada ya menopause. Kwa hiyo hawa wako kwenye riski pia ya kuvunjika migongo. Lakini pia kuna watu ambao wana chronic inflammatory rheumatic diseases, ambayo hawa ni wale watu ambao wana magonjwa tayari ya mgongo, ambayo kwao pia haya magonjwa yanarahisisha kuvunjika mgongo inapotokea jambo fulani au ajali fulani. Hizo ndo riski factors kubwa. Lakini kitu cha pili, unaweza ukawa unapata dalili hizi za hatari au red flags kwa sababu una infection kwenye mgongo wako. Infection inaweza ikawa ni bacterial infection, inaweza ikawa ni kwa watu ambao wana kinga ambayo imepungua, watu wenye HIV, watu wenye TB, watu ambao wanatumia steroid therapy wanaweza wakawa na immunity ndogo, kwa hiyo ni rahisi kwa wao kupata infection kwenye mgongo na uti wa mgongo. Kuna watu ambao wanapata infiltration treatment kwenye Mgongo, kuna namna ya kutibu maumivu ya mgongo kwa kuchoma dawa moja kwa moja kwenye ule mshipa wa fahamu. Hii pia inaweza ikaingiza infection kama mazingira yenye hali ya usafi hayakuzingatiwa, inaweza ikasababisha shida ya kuleta infection. Sasa huyu mtu atapata dalili gani hizo za hatari sasa tunazoziita? Atapata maumivu kama tulivyosema, lakini maumivu yake yanaweza yakawa loko kama ambavyo yule mtu aliyevunjika mgongo anaweza kuyapata, lakini mara nyingi hawa watu wanapata maumivu usiku wakati amelala katika hali ya utulivu. Yeye anapata haya maumivu makali sana. Sio kwamba akiwa anafanya movement kama kuvunjika ambavyo watu wengi mara nyingi wanasikia. Huyo anakuwa ametulia kabisa, hafanyi kitu chochote, lakini anasikia maumivu makali sana. Au anapata hayo maumivu, anapata pamoja na homa. Anapata homa, anasikia amechoka muda wote. Na grupu kubwa la watu ambao wanapata sana infection kwenye uti wa mgongo ni IV drug abusers, watu ambao ni wanatumia madawa ya kulevya kwa mfumo wa kujichoma. Wale watu wako kwenye riski kubwa sana ya kupata infection ya mgongo. Kundi la tatu linaloweza kuleta red flags, dalili ambazo tunasema ni red flags, ni kundi ambalo wanakuwa wanapata hizi radiculopathy pamoja na neuropathy. Radiculopathy ni dalili ambazo zinafata dermatomes. Kama nilivyosema, dermatomes ni sehemu ambazo zinakuwa zinahudumiwa na mshipa fulani wa fahamu. Kwa hiyo unaweza ukaifuatilia, yani na njia yake ambayo inapita. Wakati huo neuropathy ni maumivu yenye asili kama ya kichomi hivi, yanakuwa yanachoma. Sio lazima yafuate mfumo fulani, lakini yanakuwa yanachoma choma. Yaani kunakuwa kuna shida na mfumo wa fahamu au mshipa wa fahamu, lakini hauwezi kufuatilia moja kwa moja. Hii inakuwa ni neuropathy. Haya maumivu ya radiculopathy na neuropathy yanaweza yakaleta red flags endapo yanatokana na tatizo ambalo linaweza likaua mshipa wa fahamu. Linaweza likaua mshipa wa fahamu wa eneo fulani. Kwa hiyo inabidi mtu aende hospitali haraka ili kusudi kile kitu kinachogandamiza ule mshipa wa fahamu au kitu kinachosababisha shida kwenye ule mshipa wa fahamu kikapate kutolewa ili huyu mtu apate kupata afadhali. Sasa maumivu ya haya ya radiculopathy na neuropathy yanakuwaje? Yanaongezeka, yani muda unavyozidi maumivu yanakuwa makali sana haya ya radiculopathy, kiasi kwamba mtu anakuwa hawezi tena kufanya shughuli zake ambazo huwa anafanya. Na yanapokuwa yanazidi kuongezeka, yanafikia hatua mpaka mtu hawezi hata tena kutembea. Yani mtu anasema nilianza kuwa na maumivu, maumivu yameongezeka, yameongezeka, sasa hivi siwezi tena hata kunyanyua mguu kwa mfano, au siwezi kutembea kwa mfano, kwa sababu haya maumivu kwa mfano yanayofuata dermatomes haya ya radiculopathy yanaweza yakawa ni pande zote mbili za mwili, kushoto na kulia, au yanaweza yakawa ni upande mmoja. Ndio maana hapa nimeandika inaweza ikawa ni unilateral au bilateral. Na kama tulivyosema, huwa haya maumivu yanaongezeka mpaka baadaye unakuta unapoteza function ya hiyo eneo, huwezi kumove. Alafu kuna kitu kinaitwa Conus cauda syndrome. Ili tatizo linalokuwa limesababisha hii radiculopathy linakuwa limeua sehemu fulani ya mishipa ya fahamu au imeikandamiza sehemu fulani ya mishipa ya fahamu inayohusika na choo kikubwa, inayohusika na mkojo, kiasi kwamba huwezi tena kucontrol. Kwa hiyo unapoona umepata maumivu sana ya mgongo au umepata maumivu sana makali yaliyokuwa yanafuata njia fulani, alafu inafika hatua huwezi ukacontrol mkojo wako, inafika hatua huwezi kucontrol choo, inabidi uwahi hospitali haraka iwezekanavyo ili kusudi ukatibiwe. Ili jambo sio la kukaa nalo na kuanza kuwaza labda ni kitu fulani, labda ni kitu fulani. Tafadhali ukiona dalili hizi wahi hospitali, kwa sababu unaweza ukakuta ni kitu ambacho kinatibika kirahisi tu na hauhitaji kuparalyze kwa muda mrefu. Sasa ni vitu gani vinaweza vikasababisha kwa mfano radiculopathy? Kuna Tumor ambazo unakuta ni uvimbe, inaweza ikawa ni uvimbe ambao ni kansa, inaweza ikawa ni uvimbe ambao sio kansa, unaweza ukakatwa ukatolewa. Unaweza ukakuta ni disc prolapse ambazo zinaondolewa kirahisi tu kwa operation. Cha muhimu ni kuwahi kabla mishipa ya fahamu haijafa. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo tafadhali tafadhali, unapoona dalili hizi ambazo utazikumbuka kwamba ni red flags, wahi hospitali ukapate kutibiwa kwa wakati unaotakiwa. Neuropathy pia ni maumivu ambayo unakuta yapo pale yanakuwa yanachoma choma hiyo eneo kwa mfano, lakini kuna muda unakuta yanaanza kupungua. Sasa ukiona yanaanza kupungua, usiendelee kuwa unakaa unasema kwamba labda yanapona. Mara nyingi unakuta ni vile mshipa wa fahamu unakufa, kwa hiyo unaacha kusikia maumivu. Kwa hiyo inakuwa hujapata afadhali, ila unakuwa umedhurika zaidi, kwa sababu huo mshipa wa fahamu haupeleki tena habari yoyote, ndio maana husikii kitu chochote. Na kinachosababisha pia haya maumivu ya neuropathy ni pia compression ya nerve, kwamba nerve imekandamizwa na kitu fulani. Inaweza ikawa ni kovu kwa wale ambao wameshafanyiwa operation mgongoni, inaweza ikawa pia ni uvimbe fulani kama tumor, kama cancer, inaweza ikawa ni disc prolapse. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kusababisha dalili za hatari ambazo inatakiwa mtu uwahi hospitali ukatibiwe kabla hujapata madhara ya kudumu. Kama nilivyosema, inaweza ikawa inatokana na kuvunjika mgongo ambayo ni fracture, inaweza ikawa ni infection, inaweza ikawa ni radiculopathy au neuropathy ambayo inatokana na vitu kama disc prolapse, inatokana na vitu kama tumor au uvimbe fulani, lakini ni vitu ambavyo vinatibiwa. Cha muhimu ni kwamba unapoona unapata maumivu makali sana, unapoona unapata dalili kama za infection pamoja na dalili za infection, maana yake unapata homa, umechoka, mwili hauwezi, unapata maumivu ya mgongo pamoja na hivyo vitu, tafadhali tafadhali wahi hospitali. Unapoona unapata ganzi eneo fulani, unapoona miguu yako haiwezi tena kumove. Mimi nimeshasema kwenye video zilizotoka kwamba kuna maumivu ya mgongo ambayo yanahitaji tu mazoezi, lakini haya maumivu ya mgongo haya sio ya kusema utafanya mazoezi. Tafadhali wahi kwa daktari apate kukushauri kabla hujapata madhara ya kudumu.